Mathayo Mtakatifu sura ya 20 mstari wa 29 mpaka 34. Mstari wa 29 mpaka 34. Neno la Mungu linasema, hata walipokuwa wakitoka Yeriko, mkutano mkubwa wakamfuata. Na tazama, vipofu wawili wameketi kando ya njia. Nao waliposikia ya kwamba Yesu anapita, walipaza sauti wakisema, uturehemu Bwana, mwana wa Daudi. Mkutano wakawakaripia wanyamaze, lakini wao wakazidi kupaza sauti wakisema, uturehemu Bwana, mwana wa Daudi. Yesu akasimama, akawaita akasema, mnataka niwafanyie nini? Mstari wa 32 narudia, Yesu akasimama, akawaita akasema, mnataka niwafanyie nini? Wakamwambia, Bwana, twataka macho yetu yafumbuliwe. Yesu akawahurumia. Yesu akawahurumia, akawagusa macho yao, mara wakapata kuona, wakamfuata. Amen. Baba Mungu, tunakushukuru sana. Wewe ndiwe Mungu wetu, hapana Mungu kama wewe. Tunanyenyekea kwako peke yako. Isaidie mioyo yetu hii iliyo dhaifu katika kusikia na kulipa nafasi neno lako. Tuhurumie Bwana, maombi yetu yapate kusikika kwako. Litume neno lako Bwana asubuhi ya leo, useme nasi katika jina la Yesu, amen. Ninaomba uketi. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Yesu kuna wakati huwa anasikia maombi yetu kwa sababu ameamua tu kutuhurumia. Narudia tena, huruma za Mungu kwa maisha ya mwanadamu ndizo zinazomfanya Mungu asikie maombi yetu. Sio kwa sababu tuna vigezo, sio kwa sababu tunaomba vizuri. Kuna wakati hata maombi tunayoomba hatuombi vizuri, lakini huruma za Mungu ndizo zinazofanya Mungu akatujibu maombi yetu. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Hawa watu walipomuona Yesu anapita, na alikuwa anapita akiwa anatoka Yeriko, maandiko yanasema vipofu wawili walikuwa wamekaa kando ya njia. Alafu wale vipofu waliposikia, hawakuona, waliposikia walipaza sauti zao wakisema, uturehemu Bwana, uturehemu Bwana. Kwa hiyo wakawa wanahitaji rehema za Mungu kutoka kwa Yesu. Wakapaza sauti zao. Kwa lugha nyingine, Biblia inaposema walipaza sauti zao, waliomba, wanamuomba Yesu awarehemu. Na kwa kuwa Yesu alikuwa anapita na mkutano mkubwa, wako watu wa protocol. Sema watu wa protocol. Sio kwamba waliwekwa na Yesu, walijiweka wenyewe. Yesu amewachagua wanafunzi wake wakajiweka kuwa watu wa protocol. Hawataki bwana mkubwa aguswe. Yesu anapita, wale vipofu wanapaza sauti, watu wa protocol wakaenda kuwanyamazisha. Acheni kupiga kelele, huyu ni bwana mkubwa anapita. Maandiko yanasema wao hawakunyamaza, wakaendelea kupaza sauti. Watu wengi katika siku za leo wananyamazishwa.
Mwingine anaambiwa, waliponiona ninaomba nikawa naambiwa maneno ya kukehebei, watu wanakudharau, wanasema aya, tangu umeanza kuombaomba huyo Mungu amekusaidia nini? Sasa mwingine akishasikia maneno ya namna hiyo ananyamaza, anaacha kuomba kwa sababu tu watu wamemkebehi, wamemdharau, wamemsema vibaya. Mimi nakumbuka vizuri, kila mtu huwa anaweza akakutana na mazingira haya ya kudharauliwa kwenye maeneo yake. Wengine kwenye maeneo yao ya kazi, wengine kwenye maeneo yao ya kibiashara, wengine kwenye maeneo yao ya kifamilia. Sasa unapomcha Mungu, Mungu anapokupa msisitizo wa kumtafuta na kumcha yeye, usisikilize wanadamu. Kuna vitu vipe muda. Mtu anayekudharau leo mpe muda tu, miaka ijayo. Endelea kumtafuta Mungu kwa moyo, mpe muda. Kwa sababu kuna watu wanaingiliwaga na viburi, wengine kwa sababu ya elimu zao, wengine kwa sababu ya uchumi wao, wengine kwa sababu ya position aliyo nayo. Anasahau hapo ulipokaa kuna watu walikaa na wengine wameishia vibaya sana. Kuna watu walikuwa na nafasi kuliko wewe. Saa nyingine wanawaambia watu, usiruhusu kitu chochote kikakupa kiburi, kafuatilie kwenye maisha ya hapa duniani. Watu waliokuwa na viburi waliishia wapi? Tumezika na historia zao zimekufa. Watu waliokuwa hodari wa kuongea maneno mabaya na ya kejeli wameishia wapi? Watu waliofikiri wao ndio miamba waliishia wapi? Historia imefutwa mpaka leo, hakuna hata anayekumbuka majina yao. Kama mnanielewa sema amina. Kwa hiyo usikubali kunyamazishwa. Amen, amen. Hawakunyamaza, na kwa kuwa walimuomba Yesu awarehemu, maandiko yanasema Yesu akawauliza, mwataka niwafanyie nini? Akamwambia, tunataka tuone, tufumbue macho yetu tuone. Yesu akawahurumia. Maandiko yanasema akawagusa macho yao, mara wakapata kuona, wakamfuata. Kama umenielewa sema amen. Kwa hiyo Yesu aliwahurumia. Unahitaji huruma za Mungu, usijisaulishe wewe. Narudia tena, unahitaji huruma za nani? Unahitaji huruma za Mungu aliye hai. Unahitaji huruma za Mungu. Unajua mwanadamu, ukiwa na nguvu unatembea, unaweza ukajiona wewe ni mwamba kabisa, lakini kuna saa utakapobanwa ndipo utagundua unahitaji rehema za Mungu, ili sauti unazozisikia zisiharibu imani yako na maisha yako kwa ujumla. Maana yake sauti unazozisikia zina nguvu ya kuharibu imani yako na maisha yako kwa ujumla. Tumeshajifunza maeneo kadhaa, na leo nataka nikuambie maeneo mawili tu. Jana tulikuwa kwenye eneo linasema vyanzo mbalimbali vya sauti. Na kwenye vyanzo mbalimbali vya sauti tulijifunza chanzo kimojawapo cha sauti ni Mungu. Lakini tukajifunza chanzo cha pili cha sauti ni shetani. Na tukaona hivi vyanzo vyote namna ambavyo vinatumia sauti zao, namna ambavyo sauti zao zinakuja. Na jana tukawa na maombezi sana. Sasa kwenye ibada hii nataka nikuonyeshe vyanzo viwili pia vya sauti. Vyanzo viwili vya sauti ambavyo ni eneo la tatu unalotakiwa kulifuatilia. Kumbuka nilikwambia eneo la kwanza ni maneno yanayokujilia. Lazima ufuatilie. Ufuatilie maana yake jifunze kupima, jifunze kutathmini, jifunze kuchunguza. Sauti zinazonijilia zinatoka wapi? Nini chanzo cha hizi sauti? Nikasema eneo la kwanza ni eneo la maneno. Nikakufundisha kwenye Biblia maneno yanavyobeba sauti ndani yake. Na nikakufundisha maneno nyuma yake yamebeba roho. Ndio maana lazima uwe makini na maneno unayoyasikia. Nikakuonyesha eneo la pili, sauti inayoongoza au kutaka kuyatawala maisha yako. Maisha haya ya mwanadamu yanaongozwa na sauti. Haleluya, watu wa Mungu.
Nikakwambia ni sauti gani inayoongoza na kutaka kuyatawala maisha yako. Unaposema nimesikia msukumo ndani wa kufanya kitu fulani, huo msukumo umezalishwa na nani na kitu gani? Unaposema nimeota ndoto, hiyo ndoto imeletwa na nani? Kwa sababu ndoto ni sauti. Unaposema nimepokea maono, unaposema nimepokea ushauri, huo ushauri aliyekupa ushauri huo, ndani yake ni roho gani inayomsukuma akupe ushauri? Kwa sababu kuna watu wanaweza kukupa ushauri, lakini ule ushauri umebeba sauti ya uharibifu. Na ushauri wa namna nyingi umeshawazamisha watu. Nikakwambia eneo la tatu sasa ni vyanzo mbalimbali vya sauti. Na hapa tuliangalia sauti ya Mungu, tukaangalia sauti ya shetani. Lakini nataka nikuambie vyanzo viwili tu kwenye ibada hii, alafu nikuache ili uje baadaye kwenye semina. Chanzo kingine cha sauti ambacho unahitaji kuomba huruma za Mungu zikusaidie ili hiki chanzo kisije kikaharibu maisha yako. Na hivi ninavyozungumza wengine kimeshaharibu maisha yao. Chanzo kingine cha sauti ni sauti za mazingira au hali. Sauti ambazo zinazalishwa kutoka kwenye mazingira au hali unayopitia. Hali yoyote unayopitia kwa muda mrefu kwenye maisha yako huwa ina tabia ya kuzalisha sauti. Sauti za mazingira maana yake ni sauti zinazozalishwa kutokana na shughuli mbalimbali ambazo zinakuzunguka. Haleluya, watu wa Mungu. Mathayo 13 mstari wa 22. Mathayo 13 mstari wa 22. Fungua haraka haraka. Mathayo 13 mstari wa 22. Mathayo 13 mstari wa 22 ni kwenye ule mfano ambao Yesu aliutoa. Mathayo 13 mstari wa 22 alikuwa anatoa mfano wa mpanzi. Sasa mstari wa 22 unasema hivi: naye aliyepandwa penye miiba, huyo ndiye alisikiaye lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali hulisonga lile neno, likawa halizai. Sasa sikiliza hii sentence. Anasema naye aliyepandwa penye miiba. Yesu alikuwa anatoa mfano. Kila mtu asikiapo neno la Mungu, neno la ufalme, asielewe nalo, huja yule muovu akalinyakua lililopandwa moyoni mwake. Huyo ndiye aliyepandwa katika karibu na njia. Huo ni mstari wa 19. Sasa alikuwa anatoa mfano, ukianzia huku juu, anatoa mfano wa mpanzi, kwamba kuna wengine wamepandwa kwenye njia, wengine wamepandwa kwenye udongo mzuri, wengine wamepandwa kwenye miiba. Sasa mimi ninakusomea kile kipengele cha aliyepandwa kwenye miiba. Aliyepandwa kwenye miiba, maana yake ziko sauti ambazo zinamzuia, zinamsongasonga ili sauti ya neno la Mungu isiwe na nguvu ndani yake. Lile neno anakuwa nalo, lakini halizai. Neno halizai, maana yake halileti matokeo. Mtu anaweza akapokea neno la Mungu la uponyaji juu ya afya yake, lakini hapokei uponyaji. Mungu anaweza akalituma neno la baraka juu ya maisha yake, baraka kwenye eneo la uchumi, baraka kwenye afya, baraka kwenye familia, lakini matokeo yaliyobebwa ndani ya neno kwamba anatakiwa apokee baraka hayatokei. Anaishia kusema tu neno la leo limenigusa sana, lakini mabadiliko hayaji. Kwa nini hayaji? Biblia inasema naye aliyepandwa penye miiba, huyo ndiye alisikiaye lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali. Sema shughuli za dunia na udanganyifu wa mali. Udanganyifu wa mali.
Anasema hulisonga lile neno likawa halizai. Kwa hiyo mtu anakaa kanisani kama hivi, anasikia neno linahubiriwa kabisa, na sauti ya lile neno inaingia ndani yake kabisa kwamba leo Mungu amesema na maisha yangu. Lakini akitoka tu pale nje pale, shughuli za dunia hii zina sauti kubwa. Yaani mwingine unaweza kuona amekaa hivi, simu yake iko on, kila saa anaangalia simu, kila saa anaangalia simu, shughuli za dunia, na yuko ibadani, anaangalia message, anaangalia wale aliowaambia wamlipe leo, je, wametuma? Yuko busy. Mwalimu anafundisha hapa neno, yeye kuna kitu kingine kabisa kinatembea kwenye mawazo yake. Zile ni sauti za mazingira yanayokuzunguka. Ndio maana kuna watu hapa ukiwauliza, ukimwambia tuambie juzi kwenye semina ulijifunza nini, hakumbuki. Lakini atakumbuka kwamba Yanga na Simba walicheza mpira, na atakwambia hadi dakika ambayo goli lilifungwa. Si unanielewa ninachosema? Unanielewa ninachosema? Jina la Yesu libarikiwe. Hasa ukizungumza Yanga na Simba, zina sauti ndani ya moyo wa mtu kuliko hata neno la Mungu. Na huyu ni Mkristo. Zile ndio zinaitwa shughuli za dunia. Je, Mungu hataki tuwe na mali? Mungu hataki tuwe na uchumi mzuri? Anataka. Ndio maana ukisoma kwenye Biblia watu waliomcha Mungu wengine wengi tu walikuwa wamebarikiwa, wakina Ibrahim, wakina Isaka, wakina Yakobo, Hadi kwenye Agano Jipya wakina Korneli, wakina nani, walikuwa wamebarikiwa, walikuwa na uchumi, walikuwa na fedha, lakini hawakuruhusu shughuli za dunia hii ziwe na sauti kuliko neno la Mungu. Korneli alikuwa akda wa kikosi cha kijeshi, alikuwa mtu mwenye uongozi jeshini. Unaweza kusema mimi ni afande mwalimu, kwa nakosa muda. Unajua shughuli zetu za kiafande, za kiafande. Kuna afande mwenzako humu mpaka aliona maono ya Mungu. Unajua shughuli za kibiashara, wewe una biashara nyingi kuliko Ayubu. Wewe Ayubu alikuwa tajiri, Biblia inasema tajiri sana, lakini pamoja na utajiri aliokuwa nao alikuwa mcha Mungu. Biblia inasema mtu mcha Mungu na mwelekevu. Wewe una utajiri gani ambao unaweza kukufanya ushindwe kuwa mtiifu kwa neno la Mungu? Una utajiri gani? Tazama jirani yako, muulize, wewe una utajiri gani? Una makampuni mangapi wewe? Sio, unanielewa? Lakini fikiria, Ayubu anakumbuka mpaka kuwaombea watoto na kutoa sadaka. Kasome Ayubu sura ya kwanza. Anatoa sadaka, yule tajiri bilionea anapiga magoti mbele za Mungu, anatoa sadaka. Ndio maana alipopita kwenye jaribu la kuugua, ule ni ugonjwa zaidi ya kansa, nakwambia. Alikuwa hawezi kulala hata kwenye godoro, analala kwenye majivu. Rafiki zake walipoenda kumuona hawezi kumsogelea, majipu mwili mzima yananuka, matabibu wametibu imeshindikana. Mpaka mke wake amefika mahali anakata tamaa, anaona bora mume wake afe akapumzike, mateso aliyokuwa anapitia. Lakini yule Mungu aliyemcha alimkumbuka, akasimama juu ya nchi, akamponya Ayubu na akampa watoto wengine wazuri. Kasome Biblia. Unajua mimi nimetingwa na shughuli mwalimu, mimi ni kiongozi wa serikali. Wewe kiongozi wa serikali ngazi gani? Utasikia tu mimi mhasibu wa halmashauri. Mhasibu wa halmashauri. Daudi alikuwa mfalme, nchi nzima inatawaliwa na yeye, lakini alikuwa na muda wa kumcha Bwana, kwa sababu Mungu atakuletea wasibu, Mungu atakuletea wafanyabiashara, Mungu atakuletea watu waliokuwa na vyeo na bado walimcha Bwana. Haleluya, watu wa Mungu. Andika hiki kifungu cha mwisho nimalizie hapo. Mathayo 14, Mathayo 14, Mathayo 14.
Mathayo 14, andika mstari wa 22 mpaka ule wa 33. Mimi nakusomea tu kuanzia mstari wa 28 mpaka wa 33. Maandiko yanasema hivi: Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona upepo, sema lakini alipouona upepo. Angalia maandiko yanavyosema, lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana niokoe. Maana yake akaomba kwa sauti, Bwana niokoe. Anasema mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Nao walipopanda chomboni, upepo ulikoma. Nao waliokuwemo ndani ya chombo wakamsujudia wakisema, hakika wewe u mwana wa Mungu. Sasa sikiliza, hii ni habari ambayo utaona maandiko yanasema Yesu alipokuwa amemaliza mkutano wa watu wanaopata kama 5,000 wanawake na watoto ambao walilishwa pia na chakula, walilishwa mkate, muujiza wa mkate ukianzia ile mistari ya kule juu. Anasema mara akawalazimisha wanafunzi wake wapate chombo na kutangulia mbele kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiaga mkutano. Akawaambia wanafunzi wake, pandeni chombo, na ilikuwa ni baharini, wavuke ng'ambo, wavuke ziwa waende ng'ambo nyingine. Walipopanda kile chombo, usiku huo kulikuwa na upepo wa mbisho. Maandiko yanasema upepo wa mbisho. Wakiwa kwenye chombo walitaabika. Biblia inasema chombo kikataabika njiani. Lakini wakiwa wanaenda usiku wa manane, Yesu wakaona kivuli cha Yesu. Yesu anatembea hivyo, wanasema tukaona kama kivuli. Yesu anatembea juu ya maji. Wakaingiwa na hofu. Hawajawahi kuona mtu anatembea juu ya maji. Walipoingiwa na hofu, Yesu akasema, msiogope, ni mimi. Msiogope, ni mimi. Msiogope, ni mimi. Afu Petro ndipo akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije nitembee na mimi juu ya maji. Yesu akamwambia, mbona hilo jambo dogo tu, njoo. Petro akaanza kutembea. Ndio mtu wa kwanza kutembea juu ya maji, Petro. Alipoanza kutembea, maandiko yanasema wakati anatembea, yale mazingira ya baharini kulikuwa na upepo haujakoma bado, ila anatembea juu ya maji. Amefuata lile neno ambalo Yesu alisema njoo, akaanza kutembea, anamfuata. Maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema hivi, akiwa anatembea, lakini, sema lakini. Maandiko yanasema lakini alipouona upepo, maana yake akaanza kuyatazama yale mazingira na ile hali ya baharini. Alipoanza kutazama yale mazingira yakamtisha. Maandiko yanasema hofu ikamwingia. Kuna vitu ukiviona kwa macho huwa vinaleta sauti ndani. Petro alipogeuka kutazama upepo, sauti ya kutisha ikamwingia. Anasema cha kwanza kilichomwingia moyoni, akaogopa. Alipoogopa tu akaanza kuzama. Hofu ikija hata kwenye eneo ulilokuwa unafanikiwa, ghafla utaanza kuzama. Maandiko yanasema akaanza kuzama. Sasa sisi tunaona akaanza kuzama, lakini hatujui kitu gani kilisababisha azame. Mwanzoni alikuwa anatembea kawaida, baadaye akaanza kuzama. Lakini tunagundua alipoona upepo, manake kuna sauti ilimwingia. Ile sauti ilipomwingia ikaleta hofu. Ilipoleta hofu akaanza kuzama. Kama ambavyo e Bwana uliwahurumia wale vipofu wawili ukawafanya waone, nihurumie e Bwana kwenye hali ninazopitia kiroho, kiuchumi, kifamilia. Hakuna wa kunihurumia isipokuwa wewe e Bwana. Asubuhi ya leo kwenye ibada hii, inua nafsi yangu, ipokee ujasiri, ipokee imani, imani ya kuvuka, imani ya kusonga mbele. Mahali nilipozama niokoe e Yesu.
Kama ulivyomwokoa Petro, ninaomba uniokoe, niinue tena, nisizame, nisizame kiroho, nisizame kiuchumi, nisizame kifamilia, nisizame kiafya. Kila aina ya ugonjwa ulionishambulia afya yangu, unaotaka nizame, Yesu, niinue leo, niponye e Bwana, nifungue e Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nishike kwa mkono wako, uniinue e Bwana. Asubuhi ya leo ninakiri mbele zako, sitakata tamaa, sitarudi nyuma, sitakata tamaa, sitarudi nyuma, sitakata tamaa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sitarudi nyuma, sitakata tamaa, sitarudi nyuma, sitakufa. Ninakataa kifo cha maonesho, kifo kabla ya wakati. Ninakataa kila mpango wa adui wa kuniondoa kabla ya wakati wangu hapa duniani. Ninakataa aina yoyote ya ugonjwa kuniondoa kabla ya wakati wangu. Ninakataa kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Jiombee dakika moja, jiombee mwenyewe, iombee nafsi yako. Usiname mama, usiname mtu wa Mungu, usikate tamaa. Iombee nafsi yako. Pokea roho ya kumcha Bwana, pokea neema ya kumcha Bwana. Mwambie Mungu, niondolee kiburi cha uzima, nipe moyo wa kukuabudu wewe. Ninakataa kupotea, ninakataa kuangamia, ninakataa kufa kabla ya wakati, ninakataa kwa jina la Yesu. Ninakataa haya magonjwa hayataniangamiza kwa damu ya Yesu aliye hai. Damu yangu ambayo haikutakasika isafishwe kwa damu yako. Kila aina ya ugonjwa, kila aina ya hari, kila aina ya mateso, kila aina ya uharibifu, kila aina yoyote ya hali na mazingira ninayopitia, ninakataa shughuli za dunia hii kunizofisha kiroho. Ninakataa, ninakataa kwa jina la Yesu. He Bwana, inua nafsi yangu. He Bwana, niponye. He Bwana, nifungue. He Bwana, nisaidie. Saidia watoto wako, saidia watumishi wako, saidia wakina baba walioko hapa, wakina mama, vijana, watu wako, wafanya biashara, wakulima. He Mungu, ninaomba katika jina la Yesu, maeneo yoyote ambayo walikata tamaa, walivunjika moyo, inua nafsi zao kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Inua nafsi zao, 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 inua maisha yao, ponya maisha yao, ponya familia zao, ponya watoto wao, ponya maisha yao ya kiroho, ponya ndoa zao, ponya biashara zao, ponya uchumi wao, ponya maisha yao ya kiroho. Kando robo sandara pakorabasaya. E Bwana, ninaomba nguvu zako ziwe juu yao, upako wako uwe juu yao, huisha maisha yao, fufua maisha yao, fufua uchumi wao, fufua ndoa zao, fufua biashara zao, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Huyo aliyeambiwa kwamba atakufa, huyo aliyeambiwa kwamba hatafika kokote, e Bwana, ninaomba muinue kwa ajili ya utukufu wako. Ponya maisha yake, ponya afya yake, tende muujiza tena kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai.